Habari mpenzi mtazamaji wa BossKwezi TV, leo tuko hapa Kibaha Shopping Mall, makao makuu ya Boss Kwezi Company. Tuko hapa leo kwa ajili ya kwenda kutembelea saiti yetu pendwa ya Picha ya Ndege, ambako saiti hiyo inapatikana Picha ya Ndege maeneo ya Mpiji Station. Tunaingilia njia ya Tumbi Hospitali mpaka tunapitia njia ya njia panda ya Bokotimiza. Saiti ile ni nzuri sana, bei yake inapatikana kwa shilingi milioni 2 kwa milioni 2 500,000. Tuko na wateja wetu, ungana na sisi hadi tunapokwenda site.
Yeah. Mr. T Touch.
Mtazamaji wa BossKwezi TV, tayari tumeshafika site. Kama nilivyowaambia, hii site yetu inapatikana Picha ya Ndege maeneo ya Boko Mpiji. Kama unavyoona, tuko na wateja wetu wanajichagulia viwanja vyao. Wateja wanahakikisha kama vipimo viko sawa. Pia hii site huduma zote za kijamii zimefika kama tunavyoona, kuna nguzo za umeme tayari, kuna zahanati tayari, maji yamefika, njia ni rahisi na inafikika kwa upesi. Usipange kukosa hii site jamani, ni nzuri sana sana zaidi ya sana. Karibu uwai kabla viwanja havijaisha, kwa maana mradi huu unakimbia sana. Karibu sana, karibu karibu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BossKwezi TV, kama tunavyoona tumeshaenda site na sasa tumerudi na amechukua kiwanja na amesha kilipia. Tunatamani kujua mambo mawili matatu kutoka kwake, ni kwa kivipi ameona huduma zetu, ni changamoto gani amezipitia huko na ni kitu gani ambacho kilimshawishi mpaka akaamua aje kununua viwanja kwa BossKwezi.
Naitwa Betha John Jamvia, ninaishi maeneo ya Tumbi, ninajishughulisha, ni mtumishi wa serikali, nafanya kazi hapo taasisi ya utafiti TARI Kibaha.
Okay, tungependa kujua ni wapi ulilisikia tangazo la BossKwezi mpaka ukaamua kufika ofisini na kununua kiwanja.
Tangazo la BossKwezi niliona mtandaoni, alafu nikaa tena, kuna siku nikaja kutembea hapa shopping mall nikaona tangazo lake na namba, nikachukua, then nikamtafuta.
Okay, baada ya kufika ofisini kwetu ukachukuliwa ukaenda site. Je, huko site ulikoenda ni umeonaje huduma zao?
Kwa kweli nilivyoenda site nimezipenda huduma zao kwa sababu kwanza kuna usafiri, unapelekwa hadi site, unaonyeshwa, unachagua. Viwanja vyao mara nyingi ni vizuri kwa sababu unakuta viwanja unapata sehemu ambayo tayari, kwa mfano nikipiga mfano kwa kiwanja changu mimi, nimekuta huduma za jamii almost zote zipo, barabara iko vizuri, tayari umeme umeshapita. Kwa hiyo yani ni rahisi, yani ukichukua kiwanja hakuna tena kufikiria kwamba ile eneo niliache baada ya miaka kadhaa labda ndo itakuwa, hapana. Ni eneo ambalo ukichukua tu tayari unaweza ukaanza kujenga makazi tayari.
Wewe kama mtu ambaye tayari ushanunua kiwanja, unamiliki kiwanja, una nini cha kumshauri yule mtu ambaye mpaka sasa hivi bado hajanunua kiwanja na hajafikiria kabisa kununua kiwanja?
Namshauri aje kwa BossKwezi achukue kiwanja, kwa sababu uzuri wa BossKwezi hata kama huna hela yote unaweza ukalipia kidogo ukapewa muda, tena ni miezi mingi, miezi 6, ukaendelea kulipia kidogo kidogo. Kwa hiyo mtu asiogope kwamba labda kwa BossKwezi labda viwanja bei sina hela, anaweza akaja na hela yake kidogo alionayo nusu, alafu nyingine anapewa muda anakuja kumalizia kidogo kidogo. Kwa hiyo nawashauri msiogope jamani, njooni mnunue viwanja, muda ndo huu, na unaweza ukajivuta ukashangaa baada ya muda mchache viwanja vimeshajaa afu vinapanda zaidi bei.
Tumeshamsikia tayari shuhuda wetu, ametuelezea mambo mengi sana na tumemuelewa. Napenda kukukaribisha wewe ambaye bado haujamiliki kiwanja katika msimu huu wa wapendanao na msimu huu ambao tunaelekea kwenye Ramadhani. Hebu sogea ofisini kwetu uweze kujipatia viwanja, kwa sababu viwanja vyetu ni salama na uhakika. Ni mimi mtangazaji wako Priska Gorino Nyomolelo. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya BossKwezi TV, inapatikana YouTube. Ukifika kule, tunaomba uweze kutusaidia kusubscribe, kulike pia na kucomment.